Lakini mafanikio yangu mimi nimeyapata Freemason. Sawa? Ninavyosema Freemason, unajua sasa hivi kwa the way nilivyo au maisha nayoishi ni rahisi sana kumwambia mtu Illuminati ni chama kikubwa sana. Sawa? Na sasa hivi na ndo watawala wa dunia kwa sasa, kwa sababu ulimwengu wote huu hao jamaa wanatawala. Labda niseme la sisi tunatawala, na hawa nimeweka ni kama ndugu zangu, kwa sababu ndo waliweza kunifanya sasa hivi mimi nikafika hapa. Siwezi nikaisemea vibaya Freemason kutokana na the way maisha yangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii inayokurusha update na info zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona tumtembelee tajiri namba 6 Tanzania ambaye sasa hivi amekuwa trending sana kwenye media, mitandao mbalimbali. Tupo nyumbani kwake, aisee, maisha ya kifahari. Tutakwenda kujua siri ya mafanikio na hatua aliyoipiga kufika top 6 kati ya watu wenye pesa zaidi hapa Tanzania. Tupo nyumbani kwake, lakini utakwenda kumfahamu. Yamkini haumfahamu au hufahamu mtu ambaye anamiliki pesa na ameupata utajiri kwa ghafla sana. Tupo naye nyumbani kwake hapa. E bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Naona una enjoy.
Yeah. Kawaida yangu aisee.
Wachache wana maisha kama yako. Watu wengi wanatamani kuishi maisha kama unayoishi wewe, lakini kulingana na ugumu. E bwana, tungependa tufahamu historia yako kiufupi, maisha ulipoanzia mpaka sasa hivi, mafanikio yako. Wengi wanasema kwamba ulianzia maisha ya chini sana. Hebu tupate historia yako kiufupi kwanza.
Aisee, unanikumbusha mbali sana, kwa sababu ninavyozidi kukumbuka maisha yangu ya nyuma na sasa hivi nilivyo hivi naishi maisha ya ufahari, huwa nafikiria vingi sana.
Hebu tuzungumzie mafanikio ambayo sasa hivi unayo. Watu wengi wanajiuliza, wanakushindanisha na baadhi ya matajiri hapa Tanzania, ukiwepo akina Vunja Bei, kina Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye tumeona una nyumba nyingi sana. Kwa nini umeinvest sana kwenye nyumba?
Kwa nini wananifananisha na hao? Kwanza hao ni vijana wadogo sana. Sema sisi tukiwa tuna pesa hatupendi kujionyesha kama tuna pesa. Naelewa, lakini maisha yangu mimi naishi ndo haya. Na enjoy. Na nimejitahidi sana kujiwekeza. Unajua nina vitu vingi sana, sio nyumba hizo unazozifikiria wewe, sawa? Mimi nina magari, nina mahoteli yako nje ya nchi, sawa? Nina transporter ya usafirishaji, sawa? Nina makampuni yangu, sawa mister? Kwa hiyo
Tuzungumzie kwa upande wa nyumba ambazo zimekuwa ni nyingi sasa hazina idadi. Ni nyumba ngapi ambazo hapa Tanzania umejenga mpaka sasa hivi?
kwa sasa hivi, yani kwa mikoa, sababu mimi huwa najenga mikoa mikubwa mikubwa sana. Mimi najenga mikoa mikubwa mikubwa sana, na hapa sasa hivi almost na nyumba zaidi ya 79.
79.
Yes.
Tukija kwenye nyumba, tukiachilia nyumba, ufahari labda wa magari, tumeona ni mtu ambaye kila siku lazima utumie gari tofauti tofauti. Ni gari unazo ngapi labda? Tuzungumzie magari, tukiachilia magari ya biashara. Una magari ya biashara?
Magari ya biashara nayo mengi sana. Elewa, mimi ni wakati naanza kufungua kampuni langu, hivyo lazima niweze kutafuta magari kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zangu ziende nchi ya nje. Umeelewa? Sole kidogo naona. Sole kidogo.
Okay, mtazamaji anaongea na simu.
Halo.
Ndio, ndio, habari yako?
Halo, halo kiongozi.
Ndio, nakusikia, habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Salama salama.
Salama, unaongea na Athumani Hamud, wakala wa uagizaji wa magari kutoka nje. Nilipata oda yako, nilipenda nikutaarifu kwamba gari zako ulizoziagiza zishaweza kuingia Tanzania.
Ndio. Ah, okay. Vizuri sana kijana.
Yeah, na nipende kuambia kwamba katika oda yako nimecheki hapa, ni uliagiza Rolls Royce mbili ambao ni black pamoja na moja ni rangi ya blue.
Ndio. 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 Okay.
Nipende kusema kwamba zimefika zikiwa salama pamoja na Discover yako ambayo ni rangi ya silver.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio, kwa katika namna ya ushushaji hapa kuna changamoto moja tumepata damage kidogo Rolls Royce moja ya rangi ya black upande wa kushoto, taa yake nadhani imekuja katika hali tofauti kidogo, kwa hiyo kama imevunjika kidogo. Kwa hiyo Napenda kutatua hilo.
Imevunjika taa ya Rolls Royce.
Naam.
Imevunjika taa ya Rolls Royce.
Ya taa ya Rolls Royce ya black.
Usijali kwa kuwa magari yangu yamefika. Hizo taa zinauzwaje?
Ndio. Hizo taa nadhani haiuzwi moja, zinauzwa zote nne na gharama yake itakuwa ni milioni 25 mpaka zinatufikia hapa.
Milioni 25.
Ndio.
Usijali, ni kiasi kidogo sana hicho. Sawa. Sasa mimi nachohitaji gari zangu zote ziweze kuja hapa nyumbani kwangu na ziwe zimekuja zimeshaweza kukamilika, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitakuingizia hiyo pesa na kuingizia milioni 29, sawa?
Ndio kiongozi. Sawa.
Na kuingizia milioni 29 hapo, hemu ziagize hizo taa zifike mara moja, afu baada hapo hakikisheni mnaniletea hizo gari.
Ndio. Tunakushukuru kwa kuweza kutuamini na kutupa nafasi ya kuagiza gari zako na zimeweza kufika salama.
Ndio.
Tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano baina ya kampuni yangu na kampuni yako.
Ndio.
Tunakushukuru sana kiongozi. Asante sana.
Okay, na kikao kidogo subiri. Fanya hivyo.
Haya, asante.
Watu wengi wanazungumzia kuhusiana na mafanikio yako na mambo ambayo wewe sasa hivi umeyapata kuhusiana na mafanikio. Wamekuwa wakiongelea kuhusiana na kwamba wewe ni mtu ambaye umepata mafanikio kwa uharaka zaidi na umekuwa top 6 kati ya matajiri Tanzania. Sasa mtazamaji au sisi kama media, lengo letu ni kufahamu wewe hususa juu ya mafanikio yako. Je, ni vitu gani ambavyo vimechukuliwa takwimu kuonekana wewe ni tajiri namba 6 Tanzania, au kulingana na nyumba, au ni vitu gani ambavyo wanaangalia sana?
Aha, unajua ukiachana na mali zangu zote, kwanza mimi ni mtu ambaye nina familia nyingi sana. Ehe, ukiachana na familia ni mtu ambaye najitolea sana. Anavyosema kujitolea ina maana anatoa sana misaada. Sawa? Kwa watoto yatima pamoja na walemavu. Hivyo najitahidi sana kusapoti wale watu kutokana na maisha yangu wakati nimeyapitia huko nyuma. Nilipitia maisha, unajua mimi nimeuza sana karanga.
Ina maana msingi na maisha yako ulianza katika hali ya kuuza karanga.
Hapana, nilikuwa nauza karanga, maisha madogo madogo ya kuhangaika hapa na pale, lakini mafanikio sikuyaona. Lakini mafanikio yangu mimi nimeyapata Freemason. Sawa? Ninavyosema Freemason, unajua sasa hivi kwa the way nilivyo au maisha nayoishi ni rahisi sana kumwambia mtu kitu gani kutokana na cheo ambacho ninacho. Sawa? Ni rahisi sana kumwelekeza mtu mimi nimefanikiwa vipi, na mpaka kufikia hapa sio jambo dogo.
Ulichozungumza kuhusiana na Freemason ni kitu ambacho wachache sana wanafunguka na wanakuwa wazi kuweka kuhusiana na maisha ya Freemason. Tukiangalia hususa kwamba ni baadhi ya wasanii wanaojitambulisha kwamba wao ni Freemason kama kina Nay wa Mitego na baadhi ya wasanii kutoka huko nje ya nchi, lakini mmekuwa ni watu wachache sasa hivi mnaweka mambo yenu hadharani kwamba mnajihusisha na chama cha Freemason. Hebu unaweza ukatudodosa kidogo kuhusiana na wewe jinsi ulivyobadilisha maisha yako na kuingia Freemason?
Labda niseme Illuminati ni chama kikubwa sana. Sawa? Na sasa hivi na ndo watawala wa dunia kwa sasa, kwa sababu ulimwengu wote huu hao jamaa wanatawala. Labda niseme na sisi tunatawala, na hawa nimeweka ni kama ndugu zangu, kwa sababu ndo waliweza kunifanya sasa hivi mimi nikafika hapa. Siwezi nikaisemea vibaya Freemason kutokana na the way maisha yangu mwanzo yalivyokuwa na sasa hivi nilivyokuwa, maisha yamebadilika mpaka kuitwa Black Money sio swala dogo.
Bwana, unaweza ukaingia kwenye platform zote za media unatumia Black Money,
Hilo
Instagram Black Money, YouTube nani, Facebook Black Money.
no.
Yeah.
Kwenye mitandao sasa hivi sijajiweka sana kutokana na ubizi ambao ninao. Of course huwa sipendi sana na shughuli na mambo mengi. Lakini naweza nikasema hilo jina limekuja maarufu kutokana na misaada ambayo nilikuwa naitoa mbalimbali. Na ndio maana
Hebu tuachilie labda na mambo yote. Tukiachilia labda watu ambao wamekuwa ni muda mrefu ni matajiri. Kipindi hauna maisha, ukiangalia watu ambao walikuwa na pesa sana, kina Mo Dewji, kina Bakhresa, Matajiri wenzako sasa hivi ambao mnakula nao maisha na mnabadilishana mawazo, kipindi hicho huna maisha haya, ulikuwa unawafikiria vipi?
Nilikuwa nafikiria hata siku moja nije nimshike Mo Dewji mkono, lakini sasa hivi naona kama ni bwana mdogo sana. Kwa sababu mimi bata zangu sili hapa, labda mara chache mara chache ukiniona ndo huwa nakuwa raundi hii kwa ajili kuweka mazingira. Nyumbani ni nyumbani, sawa.
Hebu tuzungumzie labda Mtanzania wa kawaida ambaye anaishi chini ya $1 kwa sasa hivi maisha yakiwa magumu, wewe kwa matumizi yako kwa siku unatumia shilingi ngapi? Yaani asubuhi mpaka kinazama saa 10 na ngapi unapolala unatumia shilingi ngapi?
Unajua pesa ninayo. Na kama pesa ninayo huwa sipendi sana kuangalia guarantee ya matumizi ambayo nayatumia, lakini almost nikikadiria kwa siku lazima milioni
Zaidi ya milioni
yani almost kwa matumizi madogo madogo ya kawaida zaidi ya milioni. Ndio maana yes, ninatumia milioni 30 mpaka milioni 30 mpaka Samsung kuendelea huko juu.
kwa siku. Sasa jamani, wakati huo kuna watu wanaishi maisha ya shida. Wewe unatumia pesa yote hiyo jamani, japo kuwa ni the way ulivyo na ulivyofika ulivyoaswa. Unawapa ushauri gani watu ambao wapo katika hali au wanaishi katika maisha ya chini ya $1?
Kwanza ushauri wangu mkubwa, tumaisha tudogo tudogo sasa hivi unatakiwa utoke ukae ufahamu kijana lazima upambane.
Sasa nyie ni watu wa kuwasaidia watu kama hao wapambane, sababu unajua kufika mpaka ulipofika, naamini sometime mtu anahitaji kushikwa mkono, na wewe ni mtu ambaye naamini umeshikwa mkono, au katika hatua yako uliofikia mpaka sasa hivi unaishi maisha ya kifahari, watu wanakuja kusujudu mlangoni. Nashukuru umetupa nafasi kupita. Inakuweje watu ambao wanakuwepo getini pale?
Kwanza maisha ili uweze kufanikiwa lazima uwe na imani. Sawa? Alafu lazima juhudi na yenyewe itumike ili uweze kufanikiwa. Na vile mimi nimekuelekeza kwa ufupi kidogo, sikutaka niongee sana. Mimi maisha yangu, mimi nilisaidiwa. Nilisaidiwa wakati nahangaika maisha yangu ya awali, nahangaika kuuza karanga pale na pale. Niliingia tu mitandaoni kama kawaida, nikakuta kuna peji pale mtu anahojiwa, au nikachukua namba pale. Baada ya kuchukua namba, nilifocus sana kumsumbua yule mtu. Sawa? Bwana, naomba unisaidie niweze kufika maisha ambayo at least, sawa, ambayo wewe unayaishi. Yule bwana,
Bwana, mimi nimefurahi sana kupiga naye story, lakini kwa yes.
unasikia? Unaona hizi pete?
Yeah, ni kitu ambacho nitaka nikuulize.
Aha. Huu sio urembo kama unavyofikiria. Ni urembo vile vile, lakini hizi ni nyota zangu. Ninavyosema ni nyota zangu, ni kama medali. Sawa, yes, ni kama medali. Na maana mafanikio yangu mimi makubwa sana yametokea hapa. Wakati naingia chama cha Freemason, nilikuwa nayo hii moja. Umeona hii? Hii ndio niliyokuwa nayo na ndio nilianza naye. Lakini sasa hivi cheo kimepanda mpaka nafika. Hii ni siri ambayo nakwambia, lakini sikupaswa niweze kukwambia. Imradi umeweza kuja mpaka nyumbani kwangu kunitembelea. Kwanza nimefurahi sana ugeni wetu.
Bwana, nashukuru sana Black Man.
I say.
I say tutapiga naye story kwa wakati mwingine, lakini kwa info zote unaweza ukacheki namba zake hapo basi ukafanya contact naye, lakini sidhani kama ataweza kupokea simu, basi unaweza ukamcheki hata WhatsApp kwa sababu ni watu ambao wako busy sana.